Titanic
Go, my hand!
inakwenda kuzama. Jack anamwambia Rose, usije ukaachilia mkono wangu.
We're gonna make it, Rose!
Lazima tufanikishe hili Rose. Trust me. Okay, nakuamini Jack. Kizaazaa kinaanzia hapa. Hii ndo sababu na chanzo sasa ya Titanic kuweza kuzama. Now, vuta pumzi. Ngoma yote na mwezi. Hiyo. Hiyo. E bwana. Yote. Sasa jiulize, bahari ilikuwa na kina kirefu kiasi gani kama meli kubwa kama hii yenye futi zaidi ya 3,000 na upuuzi inazama. He. Kila mmoja anapambana kuhitaji kujisaidia. Binti anaita Jack, mara Jack kafika. Aambia inabidi uweze kuogelea. Wapi unanipeleka? Anaambia kuna kibanzi kimoja inabidi tuweze kuelekea. Amchukue binti kuweza kumpeleka kwenye kibanzi kimoja kilichokuwa mbele ili aweze kumtuliza. Mbele, kumbuka meli ile iliweza kugonga mwamba wa barafu. Sio mwamba wa kawaida, mwamba wa barafu. Ina maana kwamba kulikuwa na baridi kali sana. Jack anatetemeka mno. Aambia kwa sasa tuko salama, usio na wasiwasi.
I love you, Jack.
Nakupenda Jack. Nitakamata mkono wako mpaka mwisho na sintaweza kuuachia. Naomba nawe pia uniahidi kwamba utaweza kuachia mkono wangu. Kwamba utatoka hapo wote ukiwa salama. Lakini Jack, baridi ilishaweza kumkunguta vya kutosha. Matumaini ya kuishi yalikuwa ni madogo. Ni muda kama dakika 15, kimya kilikuwa kimeweza kutawala. Rose alishtuka.
Jack.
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 Jack Dawson alishapoteza maisha kitambo. Leonardo DiCaprio.
Jack.
Jack, tafadhali fungua macho yako.